Uongozi wa klabu ya Young Africans kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam umesitisha mpango wake wa kumsajili kiungo mkabaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Said Hamisi Ndemla katika usajili wa msimu ujao, huku kiungo mshambuliaji Ibrahim Ajibu Migomba akitajwa kuwa ndiyo sababu kuu ya kusitishwa kwa dili hiyo. Timu hiyo hivi karibuni ilieleza kuwa kwenye mazungumzo na Ndemla ambaye hana nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha Mbelgiji Patrick Aussems. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipata, viongozi wa Young Africans hawataki tena wachezaji kutoka kwa watani wao wa jadi kwa maana ya Simba. Hiyo ni baada ya kuchukizwa na kitendo cha Ibrahim Ajibu kusaini Simba akiwa japo ana mkataba wa kukipiga katika klabu ya Jangwani ya Young Africans. Mtoa taarifa anasema kwamba viongozi hao akiwemo kocha mkuu wa timu hiyo Mkongomani Mwinyi Zahera wamezipata taarifa hizo za kiungo huyo kusaini ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba licha ya kufanya siri kama kwa kiwango kikubwa zaidi katika taarifa ambayo ameweza kuifanya. Ameongeza kuwa kutokana na kitendo hicho kilichofanywa na kiungo huyo, kwa pamoja viongozi wamekubaliana na kupitisha kutomsajili Ndemla aliyekuwa kwenye mipango yao kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Tunafahamu kila kitu kinachoendelea. Sisi kama viongozi kwa pamoja tumekubaliana kutomsajili mchezaji yeyote kutoka Simba, na hiyo ni baada ya kupata taarifa za Ajibu kusaini huko. Hata kama ni tetesi sio kweli, lakini Ajibu ametufundisha vitu vingi, alisema mtu wa taarifa wa hii stories. Na alipotafuta mwenyekiti wa mpito wa klabu ya Young Africans Lucas Mashauri kuzungumzia swala hilo, amesema kuwa hilo ni swala ambalo lipo kwa kocha ambaye yeye ndiye atakayependekeza usajili wa wachezaji wake wapya atakaowahitaji ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. Of course, hayo ni mahitaji na tayari deal imeweza kuwa corrupted kwa maana ya kushindikana kwenye issue ya Said Hamisi Ndemla kutua ndani ya kikosi cha Young Africans. Hiyo yote ni kutokana na aina ya kile ambacho Yanga wameweza kukiobserve katika situation hii ya kuweza kupata saini ya Said Hamisi Ndemla kutokea kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka jiji Sukari pia la Dar es Salaam. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section kwenye YouTube channel hii. Unafikiri hii story kwa kiwango gani Young Africans wanaweza kuwa wanahitaji sehemu ya mchezaji kama Said Hamisi Ndemla kwa ajili ya kuendelea kutengeneza ubora na kuongeza umakini zaidi katika idara yao ya kiungo ambayo imeonekana mara kadha wachezaji mtu kama Papy Kabamba Tshishimbi, Thabani Scara Kamuso na Faisal Salum Feitoto wanapokosekana, Young Africans wanaonekana kama kustruggle, kwa maana ya kuhangaika sana katika eneo la kuweza kuwawezesha wao kuweza kupata matokeo, hasa kuanzia katika eneo la katikati ya uwanja ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado nafasi uko nao, chekecha maoni yako hapo chini kwenye comment section na kila kitu kitakuwa chao. Mimi naitwa Musa Nkoningo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.